Amina Good Saidi, mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Amo Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali lakini inasapoti kazi za serikali, na Amo Foundation inamsapoti mama, inamsapoti kijana wa jinsia zote pamoja na watu wenye uhitaji maalum. Amo Foundation pia tunasapoti sera ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumtoa mwanamke kwenye nishati chafu na kuja kwenye nishati safi. Tunawasapoti mitungi ya gesi na vile vile pia tunasapoti kupinga uharibifu wa mazingira. Kipindi cha Hanang tulivyopata tatizo kule kwa Watanzania wenzetu, Amo Foundation tulienda kupanda miti kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa ardhi. Pia Dodoma tulienda kupanda miti, na vile vile wenzetu walivyopata matatizo Kilwa, tulishirikiana pia na chama chetu cha Mapinduzi kwenda kusaidia na kwenda kuhakikisha tunadhibiti ule mmomonyoko wa udongo tena kutokea mafuriko kwa mara nyingine. Kwa hiyo Amo Foundation tuko karibu na serikali yetu ya awamu ya sita ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tunasema tunaishukuru sana kwa wao jinsi wanavyotusupport katika shughuli zetu za kijamii. Shughuli kubwa kama nilivyosema, kumsapoti mama, kijana na watu wenye mahitaji maalum. Kuwasapoti kwetu ni tunawapatia vifaa mtaji, hatuwapatii fedha. Tunafanya makongamano pia kabla tujawapatia vifaa mtaji, tunahakikisha tunawapa masomo ya wakufunzi mbalimbali, na baada ya hapo basi tunaenda kuwapatia vifaa mtaji vile ambavyo wenyewe wameorodhesha kwamba mimi nikipata cherehani labda itanikwamua katika kipato changu. Amo Foundation inamsikiliza kijana anataka kujikwamua kwa kupatiwa kitu kipi ambacho yeye kinaweza kumtoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Au mama pia labda anahitaji kufanya mama ntilie lakini sina vifaa. Kwa sisi Amo Foundation tunaingia kwa sponsors, tunamtafutia yule mama, na kabla ya kumpatia tunahakikisha tumemletea watu wa masomo kwamba aweze kupata elimu mbalimbali ya kuweza kuiendesha vizuri ile biashara yake. Shukuru Mungu kwa takwimu ya haraka haraka tumewafikia watu zaidi ya 6,000 mpaka sasa hivi. Na sio Dar es Salaam tu, Amo Foundation iko Tanzania nzima. Tumeweza kugusa mikoa mbalimbali ikiwemo Dodoma, ikiwemo Morogoro, ikiwemo Arusha, ikiwepo Moshi, ikiwepo Tanga na Dar es Salaam yenyewe, Mwanza pia. Yangu mimi ni kwamba mimi mbali na Amo, mimi ni mkurugenzi mwingine pia wa kampuni ambaye kampuni yangu sijui nitakuwa kama najifanyia promo nikizungumzia. Kampuni yangu inaitwa Kunti Enterprises ambaye inafanya shughuli mbalimbali na serikali yetu na baadhi ya mataasisi na watu binafsi pia. Nafanya printing, fumigation, nafanya uniform. Katika wanasema kwamba unapofanya shughuli ukapata kile kipato basi hakikisha unakitolea sadaka. Kwa hiyo maana yake kwamba rudisha kwa jamii, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudisha kwa jamii. Nikaona kama mimi na kampuni naweza kupata alafu narudisha kwa jamii. Na namshukuru Mungu na rasilimali watu ambao wanaweza wakanisapoti vikapatikana zaidi. Vile unavyorudisha kwa jamii unaona kwamba hali inazidi kuwa ngumu, kila siku watu matatizo yanaongezeka. Kwa hiyo nikaona si vibaya nikae chini niweze kufungua taasisi pia ambayo ile itakuwa official kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo hapo ndipo maono yalipokuja ya kuianzisha Amo Foundation. Na nashukuru Mungu ilipokelewa vizuri na inaweza kufanya vizuri mpaka dakika hii tunapozungumza. Sana serikali yetu hii ya awamu hii ya sita ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan tuko nayo vizuri. Kwa sababu sio kweli kwamba serikali inawajibika na inafanya kazi kubwa sana, lakini haiwezi kumfikia mmoja mmoja. Kwa ndio maana kukawa na hizi taasisi ambazo serikali inaisupport ili na wao warudishe kwa jamii. Kwa ndio kama sisi Amo Foundation tunashukuru tunapogonga hodi.
Kwenye milango tunafunguliwa na tunasaidiwa. Kwa hiyo tunaposaidiwa na sisi tunarudisha kwa jamii kwa kile ambacho tumekiomba. Wakati wangu, lengo la Amo Foundation ni kuhakikisha tunakuza kukuza mtaji wa kijana, wa mama na watu wenye mahitaji maalum pia hatujawasahau, kwa sababu kuna mtu ana ulemavu wa miguu lakini mikono yake inafanya kazi. Na kuna mtu ana ulemavu wa mkono mmoja lakini Mungu alivyofundi mkono mwingine unafanya shughuli. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuza mitaji ya vijana na kuwatoa vijana wale ambao wako chini hawana shughuli zozote za kufanya, basi sisi Amo Foundation tuweze kuwasapoti kupata vifaa mtaji waweze kufanya shughuli za kuingizia kipato, japo ahakikishe kwa siku basi hata kama alikuwa anakosa mlo mmoja apate japo mlo mmoja au milo miwili. Na kama alikuwa na biashara ambayo anaweza kuhudumia watu watatu au wanne kwa siku, basi sisi Amo Foundation tumsapoti, tuhakikishe nafikia anahudumia watu japo hata 10, kwa sababu akiongeza biashara yake ile ikiwa kubwa, na yeye pia atasapoti vijana wengine, atawachukua kutoka chini, atawapa ajira. Kwa hiyo tutakuwa tunapunguza wimbi la vijana kukaa mitaani. Upande wangu mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo tunashindwa kuvielewa. Kazi ya kijamii ni kazi ya wito. Na wito huu Mwenyezi Mungu anakupa, unaguswa nayo. Kwa hiyo kuna taasisi nyingi, ukiangalia kwenye takwimu kama sikosei, tuna taasisi karibia 1000 na kitu. Lakini utashangaa katika zile taasisi huzisikii. Laiti ingekuwa sote hizo 1000 na kitu tunaguswa na tunaigusa jamii ipasavyo, sidhani kama haya ambayo tunakutana nayo yangekuwa mengi kiasi hicho, yangepungua kwa kiasi kikubwa. Ni kwamba baadhi ya taasisi, sitaki kuzizungumzia, wanakaa kulalama kwamba hawapati ushirikiano, lakini sio kweli. Ni kwamba walipata ushirikiano lakini hawakufanya yale ambayo yanawapasa kurudisha kwa jamii. Kwamba unakuta mtu anaandika proposal, anaenda sehemu kuomba fandi, na atakapopatiwa ile fandi basi hafanyi kile ambacho kinamkusudia kurudisha kwa jamii, anaweza akafanya mambo yake mwenyewe anayotaka kuyafanya. Kwa hiyo hiyo pia kwa wadau inawatia unyonge. Unajikuta siku ya siku unapoteza wadau na wadau wanasimuliana. Dunia yetu hii ni kijiji, unakuta wanakaa wanahadithiana, kuna taasisi hii, kuna taasisi hii. Kwa siku ya siku unajikuta popote unapoingia kugonga milango haufunguliwi tena. Kia wale wahitaji, sisi tunashirikiana na serikali. Tunatumia viongozi wa serikali wa chini na wale wa juu. Tunaanza na balozi ambaye ndo anawajua wananchi wake. Tunaanza na mwenyekiti wa serikali za mitaa, tunakuja kwa afisa maendeleo ya jamii, tunakuja kwa madiwani, tunakuja kwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo wote wale tunawashirikisha kwamba sisi Amo Foundation labda tuna tamasha hili, tunahitaji kuwasapoti watu 500 au watu 1000. Na katika watu hawa 1000 tunahitaji labda watu 200 ambao wana uhitaji wa cherehani, watu hawa wenye uhitaji wa deep freezer, watu hawa wenye uhitaji labda wa bodaboda vijana, watu hawa ambao wana uhitaji wa majiko ya nishati salama, mamalishe, vyombo. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo sisi tunavifanya. Tunashirikiana na serikali yetu hii hii. Na tunapoletewa hao watu, na sisi tunaenda kujiridhisha kwamba ni kweli tumeletewa mtu sahihi mwenye uhitaji. Sije kawa nimeletewa mtoto wa shangazi au mtoto wa mjomba. Sisi lengo sio hivyo. Lengo ni jamii kwa ujumla. Kwa sababu kama ni hivyo, hata sisi tuna ndugu zetu kwenye familia wana shida sana tu. Lakini Amo haiko kwa ajili ya kuisaidia familia yangu mimi, iko kwa ajili ya kusaidia jamii nzima. Kwa siku ya siku na sisi tunatoka, tunaenda kujiridhisha. Ni sahihi, ni kweli, huyu ana uhitaji huu, na ni kweli huyu mtu ana changamoto hii. Kwa hiyo tukishajiridhisha, sisi tunachofanya cha kwanza kama nilivyosema awali, kabla ya kumpatia kile kifaa mtaji, tunaanza kumpa semina kwanza. Akishapata lile somo, basi siku ya siku tunamkabidhi kifaa mtaji. Na changamoto tunakutana nazo, kwa mfano kama tulienda Mwanza, tukafanya kongamano moja, tunasikitika, huwa sipendi kuzungumzia hichi kitu kwa sababu kibinadamu inaumiza kwamba mimi nimeguswa na wewe na matatizo yako.
Tumeona tukusapoti ili na wewe uweze kuisapoti jamii, uisapoti familia yako pia vile vile. Lakini siku ya siku unapewa kifaa mtaji unaenda kukiuza. Kuna baadhi ya vijana wameuza bodaboda na wamekimbia mpaka leo. Tunajitahidi kuwatafuta, lakini tunaongeza nguvu zetu na tuko katika hatua nzuri, lakini wametuonyesha uaminifu ambao sio wa ukweli, kwamba tumewasapoti lakini wao wameingia mitini. Na kuna baadhi ya watu pia, mtu anakuambia anahitaji cherehani, kumbe hii cherehani anataka akaikodishe, lakini sisi lengo sio kuikodisha, tunataka mwenyewe uifanyie kazi. Au anahitaji cherehani afu anaiweka tu haifanyi kazi yoyote. Kwa hiyo sisi kitu tunachokifanya, kile kifaa mtaji tunakichukua na tunampatia mtu ambaye mwenye uhitaji mwingine. Watu ambao tumewagusa, nikisema ni toe kwa mafungo, siwezi kusema labda kwa bodaboda naweza kusema kwa sababu bodaboda mpaka dakika hii tumetoa bodaboda 30. Lakini kwa hivi vingine cherehani, kwa vingine majiko, deep freezer na nini tena kingine, cherehani vya kudarizi. Kuna baadhi ya vifaa vingine hatutoi kwa yale makongamano makubwa, kwa sababu kwa mwaka sisi huwa tuna makongamano mawili makubwa. Lakini kuna vingine, kuna wale ambao tunapokea maombi yao mmoja mmoja, tunawagusa na wao. Na kitu kingine tunakutana na wazazi wamepitia magumu, kwamba wengine wametelekezwa, wana familia ambazo zina mitihani, mtoto kakwama, kaishia njiani shule, anashindwa kuendelea. Kwa sisi kama AMO tunajitahidi, tunabeba hayo majukumu, tunajiridhisha ni kweli anasoma shule hiyo, na shule tunafuatilia, tukipata basi uhakika sisi kama AMO tunamrudisha mtoto shule na tunasimamia masomo yake, na tunamshukuru Mungu katika wote ambao tumekutana nao. Kuna wengine wako vyuo vikuu, tunamshukuru Mungu na wanafanya vizuri sana, na kuna wengine wamemaliza vyuo mwaka jana, tunamshukuru Mungu. Tunajitahidi pia tunawatafutia na nafasi za kazi, na kuna wengine wanafanya kazi, tunashukuru kwa kweli. Kwanza kabisa amani ndo kila kitu, na wasidanganywe na watu ambao wako huko juu wanazungumzia kuvunja amani ya nchi yetu. Mimi nisiwadanganye kwamba hakuna nchi yenye amani kama Tanzania. Mimi namshukuru Mungu nimetoka toka nje kidogo, lakini hakuna sehemu ambayo unaishi kwa amani kama Tanzania. Kuna nchi za wenzetu ukitoka kidogo, kutoka kwenye hoteli uliofikia, ukitaka kushuka hata chini uende supermarket lazima utembee na passport. Lakini huku sidhani kama hata wageni wetu wanapokuja, kama wakiwa katika matembezi yao wanabugudhiwa kuhusu masuala ya passport, masuala ya nini. Hii ni wazi inaonyesha kwamba nchi yetu ina amani ya hali ya juu. Kwa hiyo Watanzania vijana hasa, kwa sababu wanaotumika kwenye kuvunja amani ni vijana. Na vijana wakae wajitafakari kwamba huyu mtu ananitumia mimi niivunje amani ya nchi yangu. Mbona haendi kuwaleta familia yake? Maana na yeye ana watoto anayechangia amani ivunjike. Mbona hawaleti watoto wake, hawaleti watoto wa ndugu zake kwamba tuivunje ile amani ya Tanzania? Ni wazi kwamba ule ni uchochevu ambao athari yake sio nzuri, na usiangalie tu kuvunja ile amani kwa nyinyi wachache ambaye mnashawishika. Angalia kizazi ambacho tunacho sasa hivi, waangalie kina mama, waangalie watu wenye uhitaji maalum. Ifikirie jamii ambayo tuliokuwa nayo kwamba ukavunje amani kwa ajili ya watu wachache ambao wanawashauri vitu ambavyo sio sahihi. Mimi ni washauri sana Watanzania wenzangu, nchi yetu ina amani. Nchi yetu kwa sasa hivi tuko katika hali nzuri sana, na kukiwa na amani maana yake kila kitu kinaenda sawa. Sasa utakapoivunja hii amani, kwa kweli sidhani kama tunaweza kukawa na utulivu tena. Na wanaoathirika ni vijana, ni watu wa hali ya chini. Mimi leo nakuja kukushawishi ufanye fujo, ukishafanya fujo mimi pasipoti yangu tayari na tiketi yangu. Wakati huku unakimbizana na maaskari, mimi niko airport tayari nishaenda nchi nyingine.
Nabaki kuangalia kwenye mitandao tu jinsi mnavyopitia mitihani migumu. Kwa hiyo vijana wajitafakari, wajitathmini, wasikubali kushawishika au kushauriwa kuvunja amani ya nchi yetu.